Ngoja nikwambie, Waswahili wanasema fainali.
Uzeeni.
Unajua mechi ya fainali huwa ni ngumu. Unachezaje na uzee huo? Mwe mnawauliza tunachezaje mechi ya fainali na uzee huu? Wanamaanisha ya kwamba kule uzeeni kuna vita ambayo tusipojipanga vizuri huku hatutaweza kushinda hiyo mechi, hatutaweza kufaulu hiyo vita. Wakati ukiwa unaendelea kukua, maisha yako yote yaangalie uzee. Usianze kuangalia dunia inavyoenda, utaenda nayo, alafu fainali wapi? Uzeeni. Anza kuangalia uzee. Unapopata pesa, unapopata mtaji, kitu cha kwanza angalia uzeeni. Hivi nikizeeka kama mzee fulani nitakuwa kwenye mazingira gani? Wajukuu wamenizunguka, saa hiyo mimi ni mzee, siwezi kusafiri kukimbilia mzigo Katoro, nitakuwa kwenye mazingira gani? Kusafiri kukimbilia mzigo Dar es Salaam au Mwanza, wajukuu wamenizunguka, nitakuwa kwenye mazingira gani? Sukari nitapata wapi? Nguo ya kuvaa nitapata wapi? Wewe unakaza watoto watanitunza. Nani amekuambia? Umewaandalia mazingira gani ya kukutunza? Umewawekea kitega uchumi gani ambao unajua hao wataendesha hichi kitega uchumi nilichowaachia, alafu watafanyaje? Mtoto ametoka tu nyumbani hata hujui anafanya nini mjini huko, anakujaga tu sikukuu. Wasema yupo atanitunza. Kumbe huko mjini aliko naye anatunzwa. Mavijana ya siku hizi, lakini sio ya kanisani kwangu, yanapenda kutunzwa. Mtoto kijana anakuambia eti nataka niwe mwanamke mwenye kazi. Yaani ukishasikia kijana anakuambia nataka binti mwenye kazi, ujue kijana hapa hazipo. Zero work. Nataka kutunzwa. Shida sio mwanamke mwenye kazi, shida anataka kufanyaje? Mwanaume ameumbwa kuongoza familia. Yaani utweni akili yako kwamba mimi nitaiongoza familia yangu. Sio anza kuiweka nipate wapi mwanamke mwenye kazi. Na ukampata mwenye kazi na huo mshahara wake asikupe, unafanyaje? Kila ukiingia anatumbukiza kwenye akaunti ya babake. Anakuambia hii inaenda kwa wazazi, ya hapa ndio inanitunza mimi. Kwa mavijana mengi anapenda kutunzwa. Anafanya nini?
Anapenda kutunzwa.
Unaona limelamba suruali mpaka hapa, liko mtaani na simu kubwa. Kumbe limenunuliwa na mwanamke. Vijana wa aina hiyo watakufa vibaya. Ngoja nikwambie, mwanamume ana uwezo wa kumtunza mwanamke mpaka azeeke, ila mwanamke hana uwezo wa kumtunza mwanaume mpaka azeeke. Kwa hiyo wewe kijana unayetunzwa utaachwa kwenye mataa siku moja. Yaani kuna siku atakuchoka, hapo ndiko utakakopigika. Utatafuta njia zote hazieleweki, na hapo miaka inasoma 50, na hivi ulikuwa unakula chips tu na kitimoto, tumbo liko hapa, hata kubeba zege huwezi. Kwa unatunzwa, miaka inasoma 50, fainali imekaribia, unakimbia na kabegi na watoto unawaacha, kwa sababu ukienda nao unaenda kuwapa nini? Wewe mwenyewe za kula ni shida, unakimbia na begi unaacha watoto na mama kule. Kwa hiyo vijana pambaneni. Alafu niwaambie wanaume, nisikilizeni, Mungu hatakuacha. Mungu anajua kazi ngumu aliyompa mwanaume duniani, ila ukijifanya zezeta, Mungu naye anajidai zezeta na kuacha hivyo hivyo. Lakini ukiwa unapambana, unamtazama Mungu, lazima nitunze familia yangu, lazima nitunze watoto wangu, lazima unifungulie milango nijenge nyumba, lazima nifungulie milango nisomeshe watoto, lazima nifungulie milango nimtunze mke wangu.
Oh yes. Oh yes.
Hata kama hujaenda darasa la kwanza, Mungu atafungua milango.
Oh yes.
Lakini ukishajidai zezeta, na wengine wako kwenye ndoa wanaacha ndoa zao, wanaenda kutunzwa, anaenda naomba kaela kule, anaenda kwa watoto.